Nini Fally Ipupa anakuwa ni msanii wa rumba ambaye ana muonekano na mienendo ya tofauti kulinganisha na wasanii wengine wa muziki wa rumba? Ulishawahi kujiuliza swali hilo? So hapa ni video ambayo inamuonyesha msanii huyu akiwa yuko na shabiki yake, yaani alikuwa ana perform kwenye moja ya show na shabiki akaamua kupanda, yani kama alimuita, wakawa wanacheza kwa pamoja, hali ambayo imebeba hisia kubwa sana. Lakini mimi nilikuwa nataka nikurudishe miaka kadhaa iliyopita. Fally Ipupa alishawahi kuja Dar es Salaam, lakini kuna show ambayo alifanya ilikuwa ni katika viwanja vya Leaders Club, na show ile ilibaki historia kwa sababu mpaka leo zile live huwa nikipita hata kwenye sehemu za starehe na zisikika zikipigwa. Wakati na perform tuliona matajiri wakubwa akiwemo PDG Ndama mtoto wa ng'ombe, lakini pia tulimuona the way Ben Kinyaia alivyokuwa akileta nakshi nakshi pale, lakini pia na Master Jesse ambaye alikuwa ni mtangazaji kipindi kile katika kipindi cha Afro Bongo ndani ya East Africa TV. Tuliweza kuona mengi sana wakati ule, lakini wakati Fally Ipupa anaimba alikuwa anapandisha watu kadhaa kwa ajili ya kuweza kucheza nao muziki, lakini pia kuna mwanamke mmoja akawa anapanda pale naye akawa anacheza na Fally Ipupa miaka ile, na Fally Ipupa alikuwa anatoa kauli kama hiyo kusema nawapendaga sana na kupendaga sana mtoto wa Dar es Salaam, ile ilikuwa ikisikika pale. So hichi ni cha kujifunza katika muziki huu wa rumba, the way ambavyo Fally Ipupa anajua kushirikiana na mashabiki zake, yani ile kushirikiana zile moment za utulivu akiwa na perform. Najua msanii mkubwa yoyote akiwa na perform, mara nyingi mabouncer huwa wanakuwa attention sana katika kuzuia watu wasiweze kumsogelea msanii au kucheza na vitu kama hivyo. Lakini pia mara nyingi wasanii wengine huwa hawakugi kwenye mahusiano, kwa sababu unaweza kushuhudia the way ambavyo hata tukio lile la Davido akiwa kwenye club aliweza kumsukuma au kukataa shabiki wake kike asimguse. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu labda pengine mahusiano alionao Davido yanaweza yakaleta shida na mambo kama hayo, ndio maana kama kuna. Lakini sasa kwa msanii kama Fally Ipupa, hii inaashiria kwamba yeye anajua kucheza na crowd kwa kiwango ambacho ni cha kupongezwa sana. Shuhudia video hii, lakini hii sio kwamba ni kwa mara ya kwanza kufanya hivi, kwa sababu mara nyingi Fally Ipupa huwa anajiongeza mno. Hata mara ya mwisho nakumbuka alikuja kuperform katika jiji la Dar es Salaam na tuliweza kufika kwa ajili ya kuweza kushuhudia show hiyo. Alifanya makubwa sana. Mimi naitwa Abna 255 kutoka Bongo5 TV, na kuacha na video hii, shuhudia the way ambavyo Fally Ipupa